Oparesheni ya maafisa wa trafiki katika barabara ya Mombasa-Lungalunga imeendelea kutwa nzima, huku magari yenye kukiuka sheria za barabarani yakikamatwa na madereva kuzuiliwa. Mamia ya wasafiri wametatizika kufuatia operesheni hiyo. Kufikia saa 8 ya dhuhuri, maafisa hao walikuwa wamenasa madereva 40 waliokuwa wakiendesha magari yao yaliyopatikana kuwa na hitilafu. Kamishna wa polisi Anthony Kimitu alisema idadi kubwa ya madereva walionaswa walikuwa wakiendesha magari bila leseni, huku magari mengine yakikosa kudhibiti mwendo. Baadhi ya magari pia hayakuwa na bima inayofanya kazi.
NTSA siku hizi wako na hub, hata unaweza ingia kwa hiyo hub na ile gari unaenda kuingia, angalia kama hiyo gari ni iko na road lights, kila kitu yote iko hapo, kuliko kuingia kwa gari uje hapa utolewe kwa gari inakuwa ni kama disappointment kwako.
Most of the issues that have been highlighted or we have observed is tampering with the speed governor, no speed governor, contravening route. Each transport operator has a route, a mapped route. So you find we have some cases where transport operators are contravening their route.
Madereva matajiri wengi walicomply, lakini inafikia dakika za mwisho naambiwa zile gavana walizonazo hazifai. Sasa unajua hata sasa hii gari nyingi hapo unaona zimelala ni kwa sababu ya gavana. Gavana ile mpya watu walikuwa wameweka ile ya zamani wakitarajia hiyo hiyo ndio itahudumu kwa magari.